Ambapo tutakuwa tunafuatilia tukiwa bado tunaendelea na swala la mahakama. Kumradhi kidogo tuliweza kukatiza kwa sababu sauti ilikuwa ina matatizo, lakini hivi sasa nadhani tunatokea vyema kabisa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Tulikuwa tunazungumzia swala la mahakama kuu hapa nchini kutoa uamuzi hii leo ambao iliharamisha baadhi ya maafisa ama wote wale ambao walikuwa wameorodheshwa kupitia gazeti rasmi la serikali, maafisa wakuu simamizi pamoja na manaibu wao, kwamba wanafanya kazi kwa njia ambayo isiyo halali. Ni uamuzi ambao ulitolewa mapema hii leo na Jaji Odunga. Labda Ishmael, tulikuwa tumefikia hapo kuendeleza zaidi tu kutoa maoni yako kuhusiana na uamuzi huu uliotolewa mapema hii leo.
Asante Manzu, unajua shida kuu ambayo tumeona IEBC imekuwa ikijitumbukiza ni kuendeleza mambo yao kama commission bila kuzingatia sheria inasema namna gani. Hilo ni jambo kuu ambalo tumeona wakati ya kuitisha siku ya tarehe inatoka kwa kinywa cha chairman, vinywa vya commissioners bila kuzingatia umetumia mbinu gani ndio ukafikia huu uamuzi. Sasa kuchaguliwa kwa returning officers na presiding officers kuko na sheria katika Elections Act, unafanya namna gani, na sheria zingine zile IEBC Act, sheria zetu za constitution inaorodhesha namna ambavyo unatakikana kuchagua wale watendakazi wa IEBC, especially returning officers na presiding officers.
Ndio. Aha.
Sasa je, IEBC ilitumia huo mfumo ambao uko kwa sheria ama ilitumia mfumo wake?
Aha.
Hili ndilo jambo lilipelekwa kwa High Court na Justice Odunga amesema hamukufuatilia ile procedure inatakikana. Before ufanye gazettement inafaa utoe hiyo notice 14 days mapema. Hamujafuatilia hayo. Na muangalie zile qualifications za presiding officers. Na hawa watu wakichaguliwa iwe ni process inajulikana kwa sheria, transparent. Yani iwe ya uwazi.
Ndio, ndio.
Ndio tujue Ali Manzu amefanya application, yeye ni mkora ama yeye ni mtu sawa sawa. Alafu ndio watu watoe mchango wao kisha waweze kuhitimu ama kukua returning officers.
Aha.
Kuna mambo mengi unakumbuka yaliibuka kutoka upande kwa wale ambao walishindwa.
Walishindwa, ndio.
Ukikumbuka wale independent candidates walisema wakati kura zitarudiwa wasijaribu kuona wale returning officers waliwaharibia kura zao wakati ya nomination.
Ndio.
Unaona? Sasa haya mambo yote Ali Manzu, tuko Kenya moja. Shida kubwa ya institutions zetu ni kuingililia kufanya mambo yao bila kutilia maanani sheria inasemaje na kupuuza.
Inamaanisha kwamba tunaharakisha mambo haraka na kusahau kuna kanuni za kufuatwa.
Ni kuharakisha, lakini jambo kubwa ni kwamba kuna mtu ama watu ambao wana nia fulani na wanataka mambo iende kwa njia fulani, liwe liwalo, ama kama kuna sheria ama hakuna sheria.
Aha. Aha.
Na hiyo ndio shida kubwa institution.